Maisha na Afya wiki hii tunaangalia namna wahudumu wa afya wanavyotaabika wakati huu wa janga la virusi vya korona. Tutaangalia namna ambavyo jamii inahamasishwa baada ya siku ya saratani duniani kuhakikisha wanafahamu vyema afya zao mapema. Na tutaelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuangalia namna ambavyo unyanyasaji unavyoathiri afya ya mwili na akili. Haujambo mtazamaji wa Maisha na Afya popote pale unaponiangalia. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Wiki hii basi tuanze kwa kuangalia wahudumu wa afya ambao wamekuwa mstari wa mbele tangu janga la virusi vya korona lilipoanza kuhudumia wagonjwa wanaotaabika na COVID-19. Wahudumu hao wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana bila kuchoka, lakini je, athari zake kiafya ziko vipi? Kulingana na Baraza la Wauguzi Kimataifa, wanasema kwamba wahudumu wa afya wanachoshwa mwili na akili kwa kuwa hawapati muda muafaka wa kupumzika, kwani maisha yao yote kwanza ni kuangalia wagonjwa ili wapate nafuu kuepukana na janga hili la virusi vya korona. Tumsikilize Abdushakur Aboud anatuelezea ripoti hii kwa kina.
Idadi ya wauguzi wanaohudumia wagonjwa wa COVID-19 wanataabika au kupata msongo wa kisaikolojia kutokana na kuongezeka majukumu ya kazi katika sehemu ya pili ya mwaka 2020, kulingana na taarifa ya Baraza la Wauguzi Kimataifa ICN, ikionya kuwepo mhangaiko mkubwa wa wauguzi. Howard Catton, muuguzi kutoka Uingereza na mkurugenzi mtendaji wa ICN, ameliambia shirika la habari la Reuters mjini Geneva kwamba wauguzi wanakabiliwa na dalili nyingi, kuanzia wasiwasi hadi uchovu ambao mara nyingi ulisababisha wauguzi kuacha kazi zao.
We first asked our national nursing associations last year of how many of their nurses were reporting significant concerns about their mental health.
Kwanza tuliviuliza vyama vyetu vya wauguzi vya kitaifa mwaka jana ni wauguzi wangapi walikuwa wakiripoti wasiwasi mkubwa juu ya afya zao za akili.
That has increased from 60% to 80% of our national nursing associations saying that they're receiving reports of mental health problems and significant mental health problems and challenges from their nurses.
Hiyo imeongezeka kutoka asilimia 60 hadi asilimia 80 ya vyama vyetu vya wauguzi wa kitaifa wakisema kwamba wanapokea ripoti za matatizo ya afya ya kiakili pamoja na shida kubwa ya kiafya na changamoto kutoka kwa wauguzi wao. Hiyo inatofautiana.
That varies.
Watu wanasema wana dalili za msongo na wasiwasi, uchovu, kutopata usingizi mzuri.
People saying they have symptoms of stress and anxiety, depression, difficult.
Takwimu hiyo ilitokana na majibu kutoka vyama vya kitaifa 40 vya wauguzi kitaifa katika nchi 40. Catton anaonya kwamba kushuka kwa mazingira ya kufanya kazi kwa wauguzi kutokana na COVID-19 kunaweza kusababisha uhaba au upungufu wa wauguzi zaidi ya milioni 13 ifikapo mwaka 2030.
USA, for example, a study where 93% of nurses are reporting symptoms of stress. In Spain, 80% of nurses suffering from anxiety and some symptoms of depression.
Kwa mfano, nchini Marekani, utafiti unaonyesha asilimia 93 ya wauguzi wanaripoti dalili za msongo. Huko Uhispania, asilimia 80 ya wauguzi wanataabika kutokana na wasiwasi pamoja na dalili nyingine za uchovu.
In Japan, in the last few months of last year, 15% of their nurses quitting as a result of sickness and burnout as well.
Nchini Japan, katika miezi kadhaa iliyopita mwaka jana, asilimia 15 ya wauguzi wake wameacha kazi kutokana na ugonjwa na pia uchovu.
There is
Kwa wafanyakazi wa timu katika gari la kubeba wagonjwa huko kusini mwa California nchini Marekani, wanapokuwa kwenye zamu zao za kazi wanahisi kama vile hawajawahi kupata muda wa kukabidhiana mwisho wa zamu, kwa sababu simu ni nyingi zinazohitaji kwenda kuwabeba wagonjwa wa COVID na hazijawahi kumalizika. Jennifer Muller ana umri wa miaka 30, anafanya kazi saa 24 kama fundi katika kitengo cha huduma ya matibabu ya dharura EMT.
I work 24-hour shifts, and we leave station at about 7 o'clock in the morning, and we don't get back until about 6:30 the next morning. So it takes a toll on our bodies.
Ninafanya kazi zamu ya saa 24 na ninaondoka kwenye kituo cha kazi saa 1 asubuhi na haturudi tena kazini hadi saa 12:30 asubuhi siku inayofuata.
Everyone's exhausted. Everyone's tired. We run the calls. We want to help people, but there's, only so much that we can do.
Kwa hivyo tunatumia nguvu nyingi katika miili yetu. Kila mtu amechoka. Tunafanya kazi kulingana na simu zinavyoingia. Tunataka kusaidia watu.
Lakini inafika wakati ambapo hatuwezi kufanya zaidi ya hapo.
ICN inakadiria wastani wa 10% ya watu walioambukizwa COVID-19 ni wafanyakazi wa afya ambao wanaongeza idadi ya maambukizo kati yao kufikia milioni 9. Keaton alisisitiza wito kwa taasisi kutoa kipaumbele cha chanjo kwa wafanyakazi wa afya, lakini alionya kwamba chanjo haimaanishi ndio mwisho wa janga hili.
Wakati huo basi, Maisha na Afya imezungumza na mmoja wa madaktari ambao walikuwa wakiwahudumia wagonjwa wa COVID-19. Ni Dr. Mona Lisa kutoka jiji la New York nchini Marekani, ikiwa ni moja ya majimbo ambayo yametaabika vibaya sana na COVID-19. Dr. Mona Lisa anaelezea uchovu wanaokabiliana nao, hali kadhalika uzoefu walioupata kupitia gonjwa hili la COVID-19.
In April, things were terrible. And I think there's a lot of places in Africa currently that are sort of experiencing what we experienced in April, where, patients were coming in hordes and hordes.
Mwezi Aprili mwaka jana mambo yalikuwa mabaya. Nadhani kuna maeneo mengi barani Afrika ambayo hivi sasa yanashuhudia kile tulichoshuhudia Marekani, na maafa yote hayo yaliyotokea hatukujua tunatoa huduma ya ugonjwa gani.
And the disaster of it all was we didn't know what we were working with, right? So, the emergency room would be full of patients that were critical care patients all at the same time, needing the highest level of care at the same time, ventilators and maximum oxygen.
Kwa hivyo basi unashuhudia chumba cha kutoa huduma za dharura kulikuwa kumejaa wagonjwa mahututi wakati wote ambao wanahitaji kiwango cha juu cha uangalizi ikiwemo mashine za kupumulia.
We do still have a lot of elderly who are a little bit more. The pandemic has been extremely stressful for everyone. And for us, we don't, as physicians or healthcare providers, we don't, I think we were just lucky to be in a place that we could help people.
Janga hili limekuwa likimsumbua kila mtu, na kwa upande wetu sisi madaktari nadhani tulikuwa na bahati kuwa sehemu ambayo tunaweza kusaidia watu. Kwa hiyo uchovu kweli upo, ninamaanisha mwaka mzima wa 2020 likizo za watu wengi ziliahirishwa kwa sababu tulikuwa tupo katikati ya janga hili.
So the burnout is actually real. I mean, the whole of 2020, a lot of people's vacations were canceled, because we're in the midst of this pandemic, our patient volumes were high. So even if you had scheduled holiday time or vacation time, you weren't allowed to take that.
Wagonjwa waliongezeka sana. Kwa hivyo basi hata kama ulipanga uchukue muda wa mapumziko kwa ajili ya sikukuu au mapumziko mengine, hatukuruhusiwa kufanya hivyo.
So as you can imagine, if you work a whole year and a year like we had 2020, and you weren't able to take some vacation time, you definitely would feel a little tired and burnt out.
Unaweza kupata picha ilivyo kama unafanya kazi mwaka mzima na mwaka wenyewe ni wa 2020, hukupata likizo.
January brought some good news for us.
Hakika utahisi uchovu wa mwili mzima pamoja na akili.
The vaccine came, and that brought a lot of hope for a lot of people in the
Naendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington. Jamii inahamasishwa kufahamu afya zao mapema. Ni kutokana na dunia kuadhimisha siku ya saratani iliyoadhimishwa Februari 4. Ni kwamba kila mmoja anatakiwa kufahamu afya yake kabla ya tatizo kuwa kubwa. Kauli mbiu ya mwaka huu katika siku ya saratani ni I am and I will. Ili kufahamu zaidi, tunajiunga na Hubbah Abdi kutoka Nairobi, Kenya, kutuelezea hayo.
Licha ya kuishi bila mguu mmoja, Moses Otieno ni mwingi wa furaha na matumaini baada ya kunusurika kuangamizwa na ugonjwa wa saratani ambao huua takriban watu 27,000 kila mwaka nchini Kenya, kati ya visa 42,000 ambavyo huripotiwa kwa mwaka, kwa mujibu wa shirika la takwimu la Global.
Naletewa na watu na pack. My brothers wakikuja, whatever, wana count ni ngumu because every kuweza kuona daktari nika imagine kukatwa mguu, marafiki zangu bado wanatembea, mimi mbona mimi? Nikaanza hadi kujiuliza kuna watu wanaiba, ni wezi, mbona Mungu hajawapatia that punishment, ni mimi ndiye ananipatia.
Kwa mujibu wa Daktari Dan Nyongesa, idadi kubwa ya wanaofariki kutokana na saratani ni wanawake, huku saratani ya matiti ikiongoza katika kusababisha vifo hivyo.
Tumekuwa na visa vingi vimeongezeka vya kansa, na ukipata kwamba watu wengi ambao wamekuwa wakiathirika na hii kansa ama vifo vingi ambavyo tumekuwa tukiona zikitokea kwa sababu ya saratani imekuwa inahusisha wanawake. Nilipokuambia saratani ya matiti ndio nambari moja katika kusababisha vifo katika nchi yetu, imefuatwa na saratani ya nyungu ya uzazi, na ndio unaona sana sana wamekuwa wakiangazia wanawake.
Aidha, Daktari Nyongesa anaeleza kuwa zaidi ya 70% ya wagonjwa wa saratani hufika katika vituo vya matibabu wakiwa wamechelewa sana na kuwawia vigumu madaktari kutibu na kuponya ugonjwa huo.
Pata kwamba mtu amesemekana amerogwa, ameenda kutafuta katika uganga, mwishowe inaposhindikana ndio wanakuja hospitali, na hiyo imechangia sana pakubwa kuona idadi ya wagonjwa wengi ambao wanakuja hospitalini wakawa wameshaathirika na hii kansa imesambaa katika mwili wao. Sisi kama madaktari, ile uhamasishaji ambayo tunatoa, tunajaribu kuingia katika jamii kuwaelezea kwamba ukiona dalili kama hii ama dalili kama hii, kuvuja damu, uvimbe kwa mwili ambao huwezi kuisha, Kuwa na udhoofu ambao umetubiwa kwa magonjwa mingi ambayo hayaponi, wakuje kwa hospitali tujaribu kuchunguza kama wanaweza kuwa na uwezekano wa kuwa na kansa. Ni kuweza kuelezea jamii na kuihamasisha tu.
Madaktari wanaeleza ugonjwa huu unaweza kudhibitiwa ikiwa utagunduliwa mapema, hasa kabla ya seli zake kusambaa mwilini. Chemotherapy na radiotherapy ni baadhi ya matibabu anayopitia mgonjwa ili kudhibiti ukuaji wa chembechembe au seli zinazosababisha ugonjwa huu. Ni hatua ghali pamoja na dawa anazopaswa kunywa mwathiriwa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na tunaelekea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambapo unyanyasaji wa kijinsia bado unaendelea. Kulingana na jarida la Health Place linalofuatilia masuala ya unyanyasaji, linaeleza kwamba unyanyasaji huathiri afya ya mwili, akili pamoja na upweke. Hebu tazama mwenyewe mmoja ya waathirika wa unyanyasaji huko DRC anavyoelezea kisa hiki.
Je suis restée dans une union libre pendant... Je suis restée dans une union libre pendant 10 ans.
Nilikuwa kwenye mahusiano ya ndoa kwa miaka 10 na katika kipindi hicho chote ilikuwa ni mateso kwangu. Muda wote huo nilikuwa nanyanyaswa, mume wangu alinipiga na hata kufikia hatua ya kugonga kichwa changu kwenye ukuta.
Et pendant ces 10 ans, ça a été toujours un cauchemar. J'ai été toujours violentée par me frapper, me taper la tête au mur.
Muda wote wa maisha yetu yalikuwa ya aina hiyo na kila mtu alikuwa anajua hilo. Niliambiwa nisali nimuombe Mungu na kumwombea pia mume wangu kwamba ipo siku atabadilika, lakini hajawahi kubadilika.
Ça a été toujours comme ça. Tout le monde était au courant de ça. Quand on me disait seulement de prier pour lui, il va changer. Il n'a jamais changé.
Ni utamaduni wetu na ni maisha yetu ya kila siku. Ni njia yetu ya pamoja ya kufikiri kama Waafrika. Tunaamini kwamba mwanamke anapoolewa anatakiwa akae kwenye ndoa yake na kuvumilia mateso ya aina yoyote anayopitia. Anakuwa mfungwa. Na kile kinachonishangaza ni kwamba familia ya msichana haifanyi jitihada zozote za kumchukua binti yao arudi nyumbani ili aweze kuanza maisha mengine ya furaha. Ni kama vile yuko peke yake.
C'est comme si on faisait un bon débarras. Et pourtant, les filles devaient dénoncer, les femmes doivent dénoncer pour décourager ces pratiques.
Wasichana na wanawake lazima wazungumzie vitendo hivi ili kusitisha visiendelee kutokea kwa wengine. Mara ya mwisho aliponipiga nilichochwa na tabia hiyo, nilikata tamaa ya maisha, sikuweza kuvumilia tena.
La dernière fois qu'il m'a frappée, j'en avais marre.
Nilitaka nipate heshima yangu kwa sababu nilihisi kama sikuwa tena binadamu.
J'en avais marre de cette fille-là. Je ne le supportais plus.
Alikuwa akiniona kama vile ni mali yake na kwamba sikuwa tena na haki zangu.
Je ne supportais plus. J'avais juste envie de me faire respecter.
Ndiyo maana nilitaka vitendo hivi vifikie kikomo siku ile. Hivyo basi nilienda kufungua malalamiko na ilikuwa vigumu kidogo kwa sababu sikuwa na pesa na nguo, yani sikuwa na chochote.
J'avais juste envie de me faire respecter parce que je sentais comme si j'étais chosifiée. Donc c'est comme si je l'appartenais. C'est comme si j'avais plus de droit.
Lakini niliendelea na utaratibu huo wa kufungua malalamiko na nikafanikiwa kufanya hivyo siku hiyo hiyo.
C'est pour ça que j'avais ce jour-là que ça en finisse. Et je suis allée là-bas, j'ai porté plainte. C'était un peu difficile parce que j'avais pas de vêtements, j'avais rien du tout. J'avais pas d'argent, je suis allée quand même. J'ai porté plainte le même jour.
Maisha na Afya ndiyo inakamilisha muda wake kwa wiki hii. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Hakikisha mtazamaji unanawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka. Hakikisha pia unajiongeza kutambua afya yako. Tukutane tena wiki ijayo.